Sio Subaru tu, pia unyamba. Pia si unyamba, pia sisi.
Majamani aje, hii ni mbogi ya Kanairo, tumetoka Nairobi. Tumekuja hapa Vasha kujibamba tu yani. Mimi nimekuja na mama. Hii yangu naitanga mama. Hii kando na wife, hii tena wife ingine. Sasa inaitwa Beth, wanaita CC. Nimeamua kama na Beth huku juu unapata speed iko poa, take off yake na kila kitu unapata iko fiti. Then kutoka Nairobi mpaka Naivasha, kitu tunachukua kitu kama 2 hours, unaona? Lakini si hadi ile speed ya kuharibu vijana, pole pole tu. Lakini hii naitanga mama inaitwa Beth. Wanaita CC Iron Horse. Unaona? So tumekuja hapa Naivasha pia si baadhi ile kujibamba kiasi. Tushabikie ama jamaa. Hivyo hivyo mambo inaenda fiti, si ndio? Safi safi safi. Tunajivunia jamaa. Unaona hii nchi? Hii nchi ni fiti. Hii nchi ni fiti. Haya, unaona sasa Morio kama huyu unapata yeye ameingia mboka yako shughuli. Anakuuzia flag, unampea tu ganji yako fiti, story inaingiana. Ama ni aje bro? Si hivyo sister? Tam tam bro.
Cheki, okay, mimi naitwa Weche na leo tumefika Vasha na tumekuja na okay, hatujafika bei ya mat ya nganya, but hizi ni nganya zetu ziko na kinyambi, iko na lights, iko na kila kitu. Kinyambi inawakilisha, inachachisha kila kitu, like iko sawa. Ikivutia tu, ikipita tu hivyo unasikia tu hiyo kitu unataka kuangalia nini hiyo, so iko best.
Safi safi.
Okay, wasee, huku ni Naivasha, tumekuja huku kujiangalia hii mambo na rari. Manze iko fine, eh? Na hii nganya ukiona hivi imebeba watu wengi na kuwapeleka huko ndani. Manze huko ni furaha tu, eh?
Mbona umeicustomize hivyo? Mbona iko na kinyambi?
Hii kinyambi inasaidia manze kuvutia watu, unaona? Ukiwaita tu, ukipita tu hivi wanakuja.
Ehe. Na pia inaongeza starehe.
Unaenda na wao. Na starehe pia, Kabisa.
Starehe pia. Ina cost kama pesa ngapi kuweka?
Ili cost 16K.
16,000. What?
Kupimp hiyo kitu peke yake.
Kuweka hiyo exhaust? Hebu rudia tena.
Si exhaust, kupimp kila kitu hadi taa.
Ehe. Imecost 16K.
16K.
Safi. Wewe ni wa wapi?
Mimi nimetoka Olkarau.
What? Ulitoka kokote? Ulikuja na watu?
Nilikuja na wasee, sasa nimewapeleka, sasa nimeendea wengine huko hivi.
Ni kurudi. Wamekulipa pesa ngapi?
Hapa kupeleka hivi ni 600.
600. Kutoka Olkarau.
Hao wenye tumekuja na wao ni hao ni mabeshte wangu, tunalipa tu, unaona?
Oh, mnarudi na wao.
But saa wenye naendea hapo hivi nawalipisha 600 kuingia huko.
Kuendea hapo tao kuwapeleka huko.
Sasa.
Mi naitwa kwa majina naitwa Joseph Thiongo, mimi mkaaji wa Kinungi, lakini hapa nimefika juu ya kuja kuhanyahanya na nduthi juu shughuli ziko sawa.
Kutoka hapa kwenda Kinungi ni kilomita ngapi?
Tuseme ni kama kilomita 5 hivi.
5. So umetoka huko kote ukakuja ndio upige shughuli.
Nipige shughuli.
Leo shughuli iko namna gani?
Shughuli si baya, hatuwezi linganisha na siku zingine.
Ehe. Kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa.
Oh. Na unabebeanga Kinungi?
Nabebea Kinungi.
Unaambia aje watu wa bodaboda?
Watu wa bodaboda nawaambia wajitahidi juu mambo sio baya, sio kama siku zile zingine.
Oh. Na.
Hii effect ya mafuta kuongezwa, wewe unaona itakuwa affect aje?
Hiyo ndio sasa ile kitu ambaye tunaona shida, sababu tutasumbuana na makastoma juu vile ulikuwa umezoea kubeba mtu mahali na shilingi 100, ikiwa utamuongezea na labda ni customer ako na namba yako anakuitaga na simu, itakuwa ni shida.
Ehe. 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 Oh.
Hivyo naona itakuwa na usumbufu kidogo.
So unataka kuambia aje rais? Hiyo mambo ya mafuta wewe unaona watu wafanye aje?
Kama ningeulizwa tu juu hata yeye mwenyewe alikuwa amesema ataangalia mambo ya mahasura. Mahasura sio watu wengine, ni kuanzia hao watu wa nduthi. Hivyo angeangalia tu aone vile anaweza reduce hiyo nini bei ya mafuta.
Ehe. Oh. Sawa sawa, asante sana.
Sawa.
Okay, majina naitwa Wesh aka Buli wa mtaa. Nimetoka mtaa ya Rimuch. Nimefika huku kujibamba, kuangalia masafari rally na kujibamba na nini bado. Hey,
Mbona umekuja na senke?
juu naiaminia mnyama.
Ehe. Ni type gani?
Boxer.
Ehe.
Hey.
Kuna sisi ngapi?
150 lakini kusonga ni ya 200.
Ehe.
Hey, Kawasaki.
Na kuna mahali pa unafaa kwenda sana ni saa hii.
Na ni saa hii.
Ehe. Safi safi bro. Alafu nikuulize, kwa hiyo rotejo ukikuja like huko vile umekuja huko kwote, kuna mahali imekusumbua or anything?
Ai, zi zi zi.
Ehe. Ehe.
Hii ni machine bana. German machine.
Ehe.
Ah.
Na mbona umeisuka hivi vyote?
Na kuwateka jo.
Ehe. Oh, inawakula?
Kuwakunywa kuwakunywa.
Kwa kunywa mbaya sana.
Mbaya.
Alafu kinyambi.
Kinyambi ni ile ile.
Ehe.
Tufanye testing kiasi ama.
Eh.
Mimi naitwa Mose from Njoro na tumekaa mkucheki Safari Rally na Mwalimu Mother alisema tuendi mbali. Sasa nataka kumuuliza hapa ni wapi, na nimekuja na senke yangu hapa naitambua na inakimbia na hiyo exhaust story na exhaust, hiyo exhaust yangu inafanya bike inafunguka, inaenda mbio, haifungi pressure, haifungi hewa, ati ndio ikuwe na warm kwa engine ndio ishindwe kukimbia, inafungulia hewa, valves zinacheza vizuri. Sawa, naweza kutestia ama exhaust ni kapakinde na ni half, sio ikiwa yote. Yeah.
Mbona mna investia hiyo exhaust?
Hii exhaust inaokolea bike kuenda na inafungulia.
Inafungulia.
Yeah.
Mafuta nayo inakunywa mingi.
Exhaust ijeko kwa carburetor, imewekwa kwenye exhaust inafaa kuwa.
Ehe.
Yeah.
Safi, mimi naitwa Kenzi, nimetoka huko Rimuch Nashukuru tumekuja na hii bike cause haina jam, haitucheleweshi tena. Goma ni ile ya Vybz Kartel, bado tunaenda tukiboga na bogi ya huko Kiambu.
Umetoka Kiambu?
Eh,
Umetoka Kiambu hivi?
si ndio?
Ah, buda acha uongo bana.
Eh, bada.
Kiambu na Senke mpaka hapa. Ah, mwache uongo bana.
Hiyo ndio iko sasa.
Hebu ambia Wakenya una Senke, mbona Senke kutoka huko kwote?
Lazima mtu ajisikia raha yake. Unajua kuna mwenye ako na gari anajisikia ako fine, lakini sisi hii yetu ndio ya home sasa. Tunashukuru, hii ndio rada yake sasa kabisa.
Mrembo anataka kusema kitu. Sasa mama, si usmile hata kwa kamera. Ai. Hata wewe umekuja na Senke. Unasikia aje?
Nasikia vizuri.
Unasikia vizuri? Kijana yako ni mgani hapa juu unaona umewekwa kwa vijana wengi?
Mwenye ameongea.
Mwenye ai, ndiye amekaa hapo karibu anasikia nini? Tekio dola vile.